Alafu Baba Jeni, unajua ninavyokaa na Derrick, kuna muda ananishangaza sana. Sijui nawe umegundua hilo? Yaani kuna vitu ambavyo ni akivifanya, yaani nahisi, yaani si nahisi vipi yani.
Sasa anakushangaza na nini tena mke wangu? Mbona sikuelewi? Hebu fafanua zaidi.
Yaani hata sijui nikuelezee vipi. Kuna ile hali fulani hivi, yaani labda umeshakaa na mtu muda mrefu, alafu labda yaani sijui nikuelezeje mume wangu. Nikimwangalia vitu vyake anavyofanya, kuna muda nikiongea naye, yaani ninakuwa kama namfananisha na mtu ambaye nimeshawahi kuishi naye miaka ya nyuma. Yaani utafikiri kwamba nimeshawahi kukaa na huyu mtoto, labda nilimlea akiwa mdogo. Yaani sielewi kabisa, sijui nini kinanisababisha hivyo. Au ndio huu uzee wangu unaniwazisha namna hiyo jamani.
Aise, hiyo mpya kwangu hiyo Mama Jeni. Mimi mbona sijawahi kupata hali ya namna hiyo eh? Unavyosema umezeeka, mbona mke wangu bado kijana kabisa, hujazeeka bwana. Sasa sijui unawaza nini mpaka unaanza kumfananisha huyu Derrick na watoto wengine au na nani. Sasa wewe unahisi unamfananisha na nani labda?
Yaani mume wangu, hapo ndo napochanganyikiwa. Yaani kuna kitu kinaniambia au kinanionyesha kama nishai kumuona sehemu au kama nishai kuishi naye, ndo sielewi yani. Yaani hata sijui nawaza nini mimi. Hebu nipunguze mawazo.
Sasa sikia Mama Jeni, ni bora tu uache kuwazawaza bwana. Utapata msongo wa mawazo bure, unajitahidi kutafuta labda unamfananisha na nani lakini humpati. Achana nayo bwana, puuzia hayo mambo, sawa? Wewe kama umempenda mtoto, ishi naye tu kwa upendo, eh? Mchukulie tu kama alivyo, usianze tu kujiwazisha tena, sawa mke wangu? La sivyo utafika pabaya, utakuwa unajiuliza sana maswali, nilimwona wapi, eh? Alafu hauna hata mtu wa kukutatulia hilo swala lako.
Ila kweli mume wangu, acha niachane na hili jambo, maana hata nikilitatua halina faida yoyote kwangu. Acha niachane nalo bwana, lisinichoshe akili bure. Mradi tu nishampenda mwanangu Derrick, yaani ninavyompenda, yaani nampenda sana. Najua huwezi kujua mume wangu jinsi gani ninavyompenda yule mtoto. Basi tu.
Dokta, tafadhali, naomba unieleze mwili wangu ukoje sasa, una shida gani? Maana hii jioni hii hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Hebu nipe daktari maelezo kabisa, niweze kuelewa nina shida gani tafadhali. Nini kimenipata? Ondoa shaka kuhusu hilo mzee, nitakuelezea kila kitu bila shida yoyote. Sasa mzee, unajua una shida gani? Kuhusu mwili wako, una shida kwenye upande wa presha, ila kwenye mambo mengine uko vizuri kabisa. Sasa nataka nikushauri kitu. Ondokana kabisa na mambo ambayo yanakufanya uwe na stress, sawa? Jiepushe nayo kabisa, maana ikiendelea kupanda namna hii utajiwekea katika hatari sana. Presha yako inaonekana imepanda kwa kiasi kikubwa sana kuliko kawaida. Kwa hiyo kuna dawa nitakuandikia zitafanya iweze kushuka taratibu, lakini ninachokushauri zaidi na zaidi, jiepushe na sehemu ambazo unapata presha. Sawa mzee, nadhani umenielewa. Kama kuna kitu hujanielewa, unaweza kuniuliza tafadhali. Nashukuru sana dokta kwa maelezo yako. Kwa hiyo presha ndio shida, si ndio? Inabidi nifuate masharti yako niweze kukaa mbali kabisa na stress. Asante sana dokta. Naomba basi hizo dawa niweze kwenda nikapate kupumzika, maana mwili wangu umechoka sana. Sawa mzee, acha nikupatie dawa zako mara moja. Naomba nisubiri dakika moja tafadhali. Mungu wangu, Mama Jeni ameshaanza kuniwazisha tena jamani. Ni mambo gani sasa yameyaibua eh? Mi nilishajua kwamba mambo yameshatulia, nimeshampenda Derrick ndio kila kitu kimeishia hapo. Lakini ameanza tena mambo ya kumfananisha. Mungu wangu, si atakuwa amemfananisha na nani eh? Nisipomalizana na hii mada yake, mimi ataendelea kunipa stress. Na dokta ameshaniambia nikae mbali na stress. Sasa nitamkwepa vipi mke wangu jamani eh? Maisha naona yanaanza kuniwia magumu sasa. Mbona sasa hadi nimeshachanganyikiwa, kumbe nilikuja na gari. Sasa nimeiacha sijui wapi, ngoja nirudi nikaifuate.
Yaani sasa nimeshafika hadi wakati wa kuanza kuingia ndani kwangu kweli. Nyumba ya kwangu bado naanza kujifikiria naingiaje ndani. Naogopa mama Jeni asianze kuniuliza tena maswali yake. Mara kuniambia mtoto anamfananisha na mtu, mara ameshawahi kuishi naye. Yaani ananichanganya kabisa. Mimi nilijua mambo yamepoa jamani. Sema sasa ndani kwangu nashindwa kuingia. Nitaishi maisha namna gani mimi? Mungu wangu, nisaidie mimi. Nisiendelee kuwaza. Dokta ameniambia nisiwaze, lakini sina namna. Mungu wangu. Natamani hata nisafiri, nipate hata safari ya kikazi, nikae hata mwezi mzima. Akili yangu irudi sawa kwanza. Maana hata sielewi jamani.
Aise, yaani ni wiki sasa mwanangu Derrick hajanipigia simu. Naona kashanogewa na mama mpya, haki ya Mungu. Yaani nahisi mama Jeni ameshamteka mwanangu. Sasa hivi hadi ameshanisahau mama yake. Yaani akinipigia nitamsema. Aanze kabisa kunisahau mimi. Sitamuelewa kabisa. Yaani ahamishe mapenzi yangu, ahamishie kwa mama Jeni, hapana kwa kweli sitaruhusu hicho kitu. Ngoja tu anipigie. Maana mimi kumpigia sitaweza, asije akaona ameseviwa mama akaanza kuchunguza akakuta mama gani bure. Mara anipigie nisijue nijue ni Derrick kumbe ni yeye. La sivyo mambo yanaweza yakaharibika mapema. Inabidi nipunguze kihemhemu changu mpaka nisubiri anipigie mwenyewe. Nisijifanye kiherehere sana. Kama ni mwanangu ni mwanangu tu. Hata kama mapenzi yakihamia kwake, lakini nitabaki kuwa mama. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Eti na mimi nimeanza kuwaza kuhusu mapenzi. Mimi huyu huyu ambaye nilikuwa sioni sifagilii kabisa haya mambo. Tunamshangaa rafiki yangu Jennifer, yeye ambaye alikuwa anayafagilia sasa hivi hana hata mpango. Mimi sasa. Utafikiri ndo nimefunguliwa sasa. Mimi hata sielewi. Nishaanza hadi kumuonea wivu rafiki yangu Jennifer. Kweli? Naona wanamfuata Jennifer tu wanamtongoza. Jennifer mwenyewe sasa hana hata mpango nao. Mie sijaona hata mmoja aliyekuja kunitongoza ndo hata nimkatae basi. Jamani, kwani mimi nina nini au nina nuksi? Mbona mimi mzuri tu jamani, eh? Wanaume wa hapa chuoni si wakoje? Kwani hawanioni? Ah, waje basi hata jamani niwakatae na mimi au niwapende. Hata sijielewi. Akili yangu naona inachanganyikiwa tu.